Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam alhabib,
Naam.
Allah subhanahu wa ta'ala alituhusia katika Qur'ani ya kwamba anasema ametufaradhishia mwezi mtukufu wa Ramadhani kama alivyofaradhisha kufunga, kama walivyofaradhia kufunga waliopita kabla yetu.
Naam, naam.
Lakini lengo kubwa ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza ni kwamba nini kwa sisi, kwa nini sisi ametufaradhishia na sisi tufunge kama alivyofunga kabla yetu? Ni maana ili tupate kuwa wacha Mungu. Athara kubwa ambayo kwamba inatukumba katika huu ulimwengu wa sasa, tunadiriki kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na imani wa ihtisaba, tukiwa na imani thabiti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tunatenga maasi, tunaacha machafu, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Sasa kwa nini Ramadhani itakapoisha watu bado waingia katika maasi? Bado watu wanaingia katika maasi, na kati kumbe lengo kuu la hii funga ambayo kwamba tulifaradhishiwa ni kuwa wacha Mungu. Kwa nini mualimu mpaka leo watu wacha Mungu hawaupati?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, kwanza nirudi katika aya inayosema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah subhanahu wa ta'ala amesema neno Qur'ani kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini.
Naam.
Hakusema ya ayyuhalladhina nasu au kusema ya ayyuhalladhina Islam, lakini amesema waumini wale wamchao Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba tumefaradhishiwa kufunga somo ya Ramadhani kama waliofaradhishiwa walioko kabla yenu. Hii ina maana kwa wale wacha Mungu ambao kweli wamedirika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi hawa hata kama Ramadhani ikiisha hawezi kufanya uchafu. Lakini kwa Waislamu ama ambao hawamchi Mwenyezi Mungu, wao wanaamini kwamba Ramadhani ikiingia unafunga, lakini Ramadhani ikiisha basi ndio imeisha. Shekhe, unamkuta Muislamu miezi yote afanye ibada, lakini akishajua kwamba kesho Ramadhani inaingia ndio anaanza kujikurubisha kwa Allah. Msikitini anakesha muda wote, yuko msikitini. Sasa inakuja kushangaza baada ya Ramadhani kuisha, ule msikiti anakaa nao mbali. Badala ya ile Ramadhani kujifunza kitu,